Hizi ndugu zangu tukiripoti na hapa Alobo Vibe. Bwana, leo tuko na ndugu zangu bwana, watu fulani hivi kwa wadada zetu wanapenda kuwaita wadaa, ila mimi sijamalizia, kuna kitu hapo katikati nimeacha. Hasa na maswali mawili matatu hivi nataka niwaulize. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Stewart.
Bwana, inakuwaje?
Poa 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 poa.
Unaitwa nani?
Joel Crane.
Ah, bwana wewe mzungu mzungu.
Ah, kawaida swaga tu unajua.
Ah, sawa, swaga fulani, yani swaga kwenye ndevu, swaga kwenye miwani. Unaongeleaje hiyo?
Sijui ukiwa kijana lazima ujibrand, yani uweke swaga fulani hivi kimjini.
Kameramani, hebu vuta kamera yako afu tumwangalie ni kijana au
Au kijana bwana.
Ni kijana.
sawa, ni kijana.
Unaona alivyo.
Bwana, mimi na swali moja akuuliza. Sijui ni sasa hivi ndio mambo ya kisasa hivi, sijui zamani hayakuwepo haya, sijui yalikuwepo ila tulikuwa tuyajui. Hivi unaongeleaje mwanaume asiyokuwa na ndevu?
Alo, mwanaume asiyekuwa na ndevu ujue. Da. Hebu kuna swali ilihamishwa kwa mwanangu. Mimi ngoja nitafute. Sababu unanigombanisha na watu hapa katikati.
Mtu mwite na mwana mwingine kabisa. Bro, njoo. Naomba nikiuliza swali na wewe ukiwepo hapa, mimi nakuona mwamba kidari au uongo kweli?
Ah, sio kweli.
Jim sana.
Ah, mna kawaida tu.
Kawaida. Ah, kameramani hebu muangalie kabisa.
Namuona.
Bwana unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Bwana James.
Unaitwa Bwana James?
Naitwa Bwana James.
Sasa bwana, mimi nilikuwa nauliza swali moja hivi Bwana James, naomba uliangalia hili swali kwa umakini. Sawa? Ila ruhusi kufanya chochote. Sawa? Bwana, hivi unamuongeleaje mwanaume asiyokuwa na ndevu?
Ndio bro. Sasa mwanaume sio kwa ndevu sasa. Wewe wala nicheki. Unajua una kama Zuchu tu unasema. Mwanaume atakuwa na ndevu.
Wewe kama rafiki yangu, ndugu yangu Bwana James, hili swali umelipokea vipi?
Mbona ghafla sana kwanza?
Sisi tuko tu, yani tunahoja hapa, tunafanya mambo, tunahojiana. Sio sisi ni masela.
Eh, kweli.
Ni kweli. Lakini kama msela akikuletea dharau wewe unafanya nini?
Na mara nyingi masaa tupendi dharau.
Sasa tunarudi kwako. Umesema wanaume sio kuwa na ndevu sana sana.
Sasa mwanaume kama una ndevu si kama Zuchu tu unasema. So
Hivi wewe ndio uliniambiaga
mtoto wa kike, yani ndevu cha mtoto wa kike na cha
hivi wewe sawa. Nakumbuka interview ya kwangu mimi na wewe ya mwisho uliniambia mtu fulani hivi, mimi sitamtaja kwa jina, ila wewe unaweza ukajua kwamba alikufuata.
Kweli alinifuata ni Mandonga. Mandonga alinifuata makumbusho pale, akaniambia brother, ese nisaidie dawa ya ndevu.
Bwana Mandonga, mimi kiukweli sihusiki na hilo swala.
Nisaidie dawa ya ndevu. Shahidi. Shahidi mdogo wangu hapa, njoo, shahidi mdogo wangu.
Bwana.
Mandonga dawa ya ndevu.
Tunaongea kuhusu Mandonga. Mandonga alikuja dukani kwetu, sawa? Alikuwa anaulizia kuhusu swala zima la ndevu. Tunasoma. Kwa hiyo Mandonga anataka sasa hivi akipanda stejini, akipanda na leo kwenye ulingo awe na ndevu. Sasa sijajua kwamba nyinyi mna support vipi hilo swala.
Sasa ndevu na ulingo zinahusika vipi hapa?
Sasa
Sasa tujui yeye pia anataka dawa ya ndevu.
swali la kizushi sawa. Mara pap wanaume wenye ndevu wanatakiwa wawaue nyinyi.
Yaani sijaelewa, yaani sisi tuuawe, wenye ndevu tuuawe.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Sasa
Labda nibadilishe swali kitu kimoja. Ni kwamba itokee sawa wanawake wafariki. Bwana director, watokee tu wanawake wote wamefariki. Tumebaki wanaume wenye ndevu na wasio na ndevu. Naye ataolewa. Swali hili ulijibu mwanangu. Au ulijibu?
Iko wazi. Mwanaume ambaye hana ndevu lazima ataolewa, I say bro. Mwanaume ambaye hana ndevu utaolewa. Yaani nakuona kama Zuchu tu. Mwanaume unakosaje ndevu? Mandonga alinifuata mimi anataka dawa ya ndevu. Mandonga mnamjua nyinyi. Anataka dawa ya ndevu.
Juma Lokole, hebu angalia Juma Lokole ana ndevu? Hana ndevu.
Hana ndevu. Hana ndevu.
Subiri sasa. Yule leo yule aliigiza kwenye nani leo? Kwenye nyimbo ya Pita huku yule nani? Watabata yule.
Nani? Nani?
Pita huku yule. Na wewe shoga pita huku.
Nikumbushe.
Yule ana ndevu.
Mimi sijui sifuatie watu kama wale.
Angalia vizuri.
Sasa ushasema ni gay, sifuatie watu kama wale.